H baba baba baba. Hiyo. Harmonize watu wanaomshambulia ni wengi, lakini hajibu mashambulizi. Yaani Harmonize sana, sana kigogo. Watu wanamshambulia kigogo we, lakini hawamjui kigogo ni nani, hawajibu. Lakini sasa kwa Harmonize kuna jambo ambalo nimejifunza. Jambo gani? Lifuatalo. Anapigwa vita na watu wengi mno. Umeelewa? Yuko peke yake. Na rafiki yake nani? H Baba. H baba baba baba. Hiyo. Jamani, ipo. Lakini kusema kweli Harmonize kana hekima sana, hii katenda mbali. Lakini ila aliingia kichwa kichwa kwa yule Msukuma. Anafikiri Msukuma amekuja kutangaza jina Dar es Salaam. Kajala. Ila Kajala ameshindwa kwa na kipofu. Ameshindwa. Lakini tu unajua Harmonize alimpenda sana, lakini basi tu. Na baadhi ya watu waliomchukia Harmonize kuplay nafasi ya uchumba ya uke Merazuli ili kutafuta namna tu ya kumshusha. Na mimi naomba kweli, yeyote aliyepandishwa na Mungu, aliyekubaliwa na Mungu hawezi kushushwa hata wajipange watu bilioni 200. Kwa nimpongeze Harmonize kabisa pamoja na msaidizi wake H Baba. Wamefanya kazi nzuri sana ya kutokutoa lugha ya mausi. Toka vita vimeanza, toka vita vimeanza, hakuna sijamwona Harmonize wala H Baba akiwatukana wale watu wengine kwa jibu tofauti Melavuli. Lakini kwa nini? Wana moyo wa uvumilivu, wanajua kwamba wamebeba nini, hawakupaniki kabisa. Na nimpongeze Harmonize kwa kuchukua hatua kwenda polisi ili kujua sababu na chanzo ni kitu gani kwenye game hili. Kwa ndugu zangu, Mungu abariki na Mungu awainue. Wacha niwaombee watu wangu. Harmonize nimwombee abarikiwe, afanikiwe, Diamond afanikiwe, na sijamwona Alikiba na mambo, ni mtu ambaye hakwepe mambo hayo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninakushukuru kwa ajili ya kampuni ya Konde Gangi. Nakushukuru pia kwa ajili ya kampuni ya WCB. Mungu, naomba pia neema kwa ajili ya wasanii wote hawa, wasanii hawa wa Bongo Flava kutoka chini ya Diamond pamoja na Harmonize. Bwana Mungu, naomba wabariki, uwalinde, uwatie nguvu, hiyo roho ya uhasama, roho ya visasi, roho ya kudhalilishana ninaifuta leo kwa jina lako Bwana Yesu Kristo. Baba, muziki ndio kazi yao wanaoifanya. Naomba roho ya upendo ya kushikamana, wote washikamane na wapendane, likatukuzwe jina lako Yesu Kristo kwa ajili yao, na neema ya wokovu iwakumbatie. Leo tumeona Diamond amesafiri kwenda ng'ambo ya nchi kwa ajili ya kazi zake, ukamlinda yeye na watu wake, ukamtetea, ukamponya na watu wake, wafanye kazi nzuri yenye malengo mazuri ambayo itampa washabiki wengi. Lakini pia nimemwona Harmonize naye amesafiri akiwa na H Baba, wameenda ng'ambo nyingine ya nchi pamoja na yule Longomba. Basi Mungu wa mbinguni, naomba wabariki, naomba watetee, uwalinde. Harmonize naye akafanya kazi nyingine pia ambayo itamletea watu wengi ambao wataupenda muziki wake. Bwana, kila mmoja ukamjalie kwa kiwango ambacho Mungu amekusudia, kwa urefu wa kamba yake, ukampe watu kwa urefu wa kamba yake. Mungu wa mbinguni, ninatangaza nguvu ya ushindi, roho za uharibifu, roho ile mitego ya wanawake inaikataa, ile roho ya umalaya inaikataa ndani yao wote, ikaondoke, achie maisha yao, bali Mungu kawatakase, uwabariki, uwatie nguvu. Yale matamanio ya kimwili ya kumpenda mwanamke au mwanamke au mwanamke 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 au ninaikata ndani ya Harmonize katoke, na ndani ya Diamond katoke. Bwana majeshi, Mungu wa neema, tunaomba ushindani, kila mmoja awe na mke wake kama Alikiba alivyo na mke wake, wanavyopendana, wanavyoishi, na kama wasanii wengine Walio na wake zao na waume zao, basi Mungu wa mbinguni, ninaomba wawe na familia zenye utulivu. Bariki wazazi wao, wabariki, watakase, watie nguvu, wape uzima, wape maisha marefu, ili Mungu waendelee kuona mafanikio ya watoto wao. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.